Bana, Simba Sports Club ni moja kati ya vilabu ambavyo kwa barani Afrika vinayo rekodi kubwa licha ya kuondolewa mapema zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini bado itaendelea kubaki moja kati ya klabu iliyoweka rekodi kubwa zaidi. Tukiachana na hayo, kwenye masuala ya kimitandao, hii ni moja ya klabu ambayo unaweza ukasema ni special sana kwa namna ambavyo imejijengea pia ufalme na mazingira mazuri kwa mashabiki, lakini pia wafuasi wake. Nikupe tu taarifa kama bado ulikuwa haufahamu, ni kwamba Simba Sports Club hivi sasa ina wafuasi milioni 3 na ushe au wanaozidia hapo. Hii ni kutokana na jinsi na namna ambavyo wenyewe pia wamejiwekea, ikiwa ni moja ya klabu ambayo kwa Tanzania na Afrika pia imeendelea kutengeneza ufalme wa aina yake. Klabu nyingine kubwa ama kongwe ni Young Africans ambayo yenyewe ina wafuasi milioni 1.5 kwenye ukurasa wao wa Instagram. Na ukija pia kwenye anga zingine, Simba wanaendelea kutengeneza ufalme huo. Hii ni mara baada ya ripoti iliyotoka na kuletwa moja kwa moja pia na Depot Finance Social Medias Analysis. Hii imetolewa rasmi ikihusisha ulimwengu ama dunia, moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana, ambavyo vimefanya vizuri kwenye mwezi wa 9 kabla ya mwezi huu wa 10. Simba imeshika namba 1 barani Afrika na kwa duniani imeshika, tuseme ni kwa, imefanya Afrika, kwa maana imetengenezea mazingira Afrika kuwa nafasi ya 4 kati ya nchi 5 ama mataifa mabara matano. Tuseme nchi ni mabara matano, kuna Amerika, kuna Europe, kuna Asia, Afrika pamoja na Oceania ambako ni katika bara la Asia ambako wenyewe pia umeona, lakini pia kuna mataifa mbalimbali ambayo yameweza kuwa katika nafasi hiyo. Mitandao ya kijamii ni sehemu muhimu katika kujitangazia club, kampuni au brand yoyote, kuifanya iwafikie watu wengi zaidi, wakiwa ni mashabiki, wanachama na kuwaunganisha kwa pamoja katika sehemu ambayo kama taarifa ya kampuni ama taasisi ama timu ama club itatolewa, basi wanachama ama mashabiki watakuwa ni sehemu mojawapo wanaofahamu kwamba taarifa yao imeweza kutolewa. Sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Simba Sports Club Tanzania, unaweza kusema kwa sasa haishikiki katika swala la mitandao ya kijamii kwa namna inavyozidi kung'aa kwa mujibu wa takwimu mbalimbali. Leo jarida maarufu duniani ambalo hufanya uchunguzi na kutoa takwimu za matumizi ya mitandao ya kijamii ijulikanalo kama Deportive Finances, ambalo lenyewe ni rasmi kabisa, limeweza kutoa ripoti ikionyesha most popular clubs from each continent on Instagram during September 2021. Hii ni kuanzia Septemba ambako moja ya klabu ambazo zimefanya vizuri kwenye mabara, klabu kutoka Tanzania imewakilisha Afrika nzima na kuwa kwenye kuibeba Afrika pia kwenye miongoni mwa klabu ambazo zimefanya vizuri na kutengenezea mazingira ambayo kwa kiasi kikubwa pia yamesababisha kuwa kwenye ramani hiyo kubwa, ambako Simba wenyewe, hii taarifa inaweza kuwa ni nzuri zaidi pia hata kwa mashabiki. Limetaja Simba kama klabu maarufu zaidi barani Afrika katika mtandao wa Instagram kwa mwezi wa 9, kwa maana Septemba mwaka huu. Simba imetajwa ikiongoza kwa Afrika sambamba na timu zingine katika kila bara kama Manchester United kwa Ulaya, Flamengo kwa Amerika, Persib kutoka Asia, Melubo City kutoka Oceania. Lakini hongera pia kwenu katika kitengo cha habari cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo kina baba, kuna ule Chiko, lakini pia kuna ule Rabi Hume mpiga picha na wengine ambao sisi binafsi huku nje inawezekana tukawa hatuwafahamu, lakini hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwamba Simba katika mitandao imeweza kuwa katika ramani nzuri zaidi. Na nikiangalia Simba wenyewe wameposti kwenye mtandao wao wa Instagram mara taarifa hiyo kuweza kusambaa ama kuweza kutoka rasmi na kuandika masuala kadhaa ambayo yameonyesha ni kitu gani ambacho wao wamekionyesha kwa kiasi kikubwa na kuweza kukubaliana nacho. Number 1 barani Afrika, nguvu moja, ndivyo ambavyo Simba wenyewe wameweza kuandika, na the best club ni September 2021, ikiwa imeweza kutoka rasmi. Lakini vyovyote vile pia ni moja kati ya ripoti ambazo unaweza usizibeze kutokana na ukubwa na kile ambacho kimeweza kufanyika. Hii si ama hili si jambo dogo hata kidogo.
Unaweza ukasema vyovyote, klabu ambazo zinafuatiliwa kwenye mtandao wa Instagram kwa mgawanyiko wa mabara kuanzia Septemba 2021, na barani Afrika tumewakilishwa na Simba Sports Club kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Ni jambo kubwa sana ambalo nafikiri linaweza kuwa ni jambo la kujivunia zaidi, ni jambo ambalo linahitaji pongezi kwa idara na kitengo cha habari pamoja na mitandao pale Simba Sports Club, na kwa kiasi kikubwa pia kuhakikisha wanaendelea kutiwa moyo katika kile ambacho wanakifanya ili kuweza kufikia malengo zaidi ya club na kuendelea kuongeza nguvu zaidi, mwisho wa siku tuweze kuwa kwenye ramani zaidi. Lakini vyovyote vile nafikiri kila kitu kinakwenda katika mwenendo ambao wenyewe wamejipangia kama idara yao, na kila kitu kwa upande wao pia kiko safi salama, na hivyo tunasubiri kuweza kuona rekodi nyingine tofauti tofauti zikiendelea kuwekwa. Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuendelea kutazamwa zaidi kwa namna ambavyo wenyewe pia wameamua kujiwekea mikakati yao, mipango yao na mengine tofauti tofauti. Nafikiri hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokwenda, na kwa kiasi kikubwa pia niseme inaweza kuwa jambo la kufurahisha pia kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa hichi ambacho wameweza kukipata na kuweza kupewa hii ripoti. Nafikiri zinatakiwa kuendelea kuwepo takwimu zaidi kwa hichi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa miongoni pia mwa klabu ambazo ni bora zaidi ulimwenguni, kwa maana sasa kama ni kwenye mabara, maana yake unaweza ukaona ni klabu ngapi ambazo zimeweza kuvukwa na kutazamwa katika hayo ambayo yameweza kuchukua nafasi. Unaweza pia ukanipa mtazamo wako, maoni yako, kile unachokifikiri kuhusiana na haya ambayo yameweza kufanyika. Digital team yenyewe ya Simba wako kama watu wanne hivi. Kuna Rabi Hume, kuna Chiko, kuna Medi Blanco na kuna kijana mwingine mmoja. Hawa ndo wale vijana wa digital ambao vitu vimekuwa vinaonekana kuwa smart zaidi na kila kitu kinakwenda kwa upande wao, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu mipango yote ya kile ambacho wamekiweka na mambo mbalimbali. Ali Shandi Chiko, Bab Chicharito, lakini kuna Rabi Hume, kuna Blank TZ, huyu anaitwa Black TZ, yeye ni digital visual communication expert ambaye pia anafanya kazi pale Simba na kuhakikisha mambo fulani fulani pia anakwenda vizuri katika upande huo. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaendelea pia kuwapa pongezi katika kupitia maeneo mbalimbali na kuangalia kile ambacho wameweza kukifanya, lakini kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa miongoni pia mwa klabu ambazo ziko kwenye ramani nzuri na kutengeneza pia wigo mpana zaidi wa kuona kitu gani ambacho wanakifanya na mambo yanaenda kama ambavyo wenyewe wanayapangilia kuweza kwenda. Kwa hiyo vyovyote vile lazima kuwepo na mwendelezo ambao unaweza ukasema platform ama kwenye mitandao ya kijamii wameendelea kuwa katika mwendelezo mzuri sana ambao unaweza ukaniambia mwenyewe hapo ulipo kwamba hii ni moja pia kati ya rekodi kubwa, kwa maana isichukuliwe kiwepesi hata kidogo, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukasema si rahisi kuvifanya kama sio weledi, kujitoa na kufanya kwa nguvu zote. Kwa hiyo kila laheri kwa dawati hilo na idara hiyo katika kile ambacho wanaendelea kukifanya. Nafikiri kila kitu kinaweza kwenda kadiri ambavyo wenyewe wameweza kupanga. Kila laheri kwenu.